Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars na Taifa Stars, Godfrey Boni maarufu kama Ndanje kufariki dunia. Alikuwa kiungo mkabaji, kiungo mahiri, kimo kidogo, lakini akiruka kweli kweli kwenda juu na kufanya vitu vyake dimbani na kufanya kwa moja wachezaji tegemeo. Mzamiru Yassin, Mohamed
Mohamed Ibrahim yule. Naam, na
Ibrahim, mchezaji ambaye anacheza kwa msimu wa kwanza Simba.
Simba ina wachezaji ambao karibu wengi ni wachezaji ambao wanacheza kwa msimu wake wa kwanza, wakati ambapo Yanga pia ni wachezaji wa namna hiyo, na hii ni mechi ambayo wachezaji kadha wanakutana nayo wakiwa ni wageni, japo ni mchezo wa pili ambao umewakutanisha wachezaji wenyewe pamoja na makocha wao wote ni wachezaji makocha ambao wamefundisha timu hizi, huu ukiwa ni mchezo wa pili kwao. Goalkeeper Deogratias Munishi ambaye amepata kucheza Simba pia ni goalkeeper pia ambaye amekuwa akitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu sasa, akiwa nguzo na mmoja kati ya wachezaji wazuri. Dakika ya kwanza hiyo ndio filimbi inalia ya mwamuzi Matthew Akrama kutoka Mwanza. Simba wakisukuma mashambulizi kutoka kaskazini kwenda kusini, wakati ambapo Yanga wakiwa wamevaa jezi zao za rangi ya kijani, wao watapeleka mashambulizi kaskazini mwa uwanja huu wa Taifa, na kukumbusha kwamba hii ni Azam TV. Mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Florian Kaijage.
Tutakuwa tukikuhadithi kila jambo, kila nukta inayotokea hapa. Makini kanasi.
Mohamed, free kick ya kwanza katika mchezo huu inaelekezwa kwenye lango la timu ya Young Africans. Kocha wa Simba yuko wima mapema kabisa, Joseph Omog.
Ni pambano ambalo linazikutanisha timu hizi mbili katika mzunguko wa pili zikiwa katika hali ya ushindani mkubwa wa kuwania ubingwa, na hili limekuwa halitokei mara kwa mara, na hiyo imesababishwa zaidi na Simba kuyumbayumba katika misimu ya hivi karibuni. Tangu wanyakua ubingwa kwa mara ya mwisho mwaka 2012 wamekuwa si washindani wa kuwania ubingwa, na mara nyingi wamemaliza nje ya nafasi mbili ambazo zimekuwa zikitumika kutafuta uwakilishi wa nchi. Mkufunzi wa Yanga George Lwandamina kutoka Zambia kwa mara ya kwanza na kiongoza kikosi chake dhidi ya watani wa jadi katika ligi, ukiondoa Kombe la Mapinduzi.
Na ukiondoa mechi ya Zanzibar ya mwezi Januari, hapa ndio wanakutana sasa katika mchezo rasmi. Mchezo ule Simba ilishinda. Kamusoko, Tambwe, Thaban, Suva, Suva. Ile pasi haikuwa na hesabu nzuri kwa Juma Abdul. Mohamed Hussein
Yalikuwa yanaonekana kama makosa ya mwanzo hivi, unarudisha mpira kwa maana ya kumrejeshea mlinda lango au mlinzi, alafu unatoka nje, alafu inakuwa kona. Kwa bahati jitihada za kurudisha kubakiza mchezoni zimefanikiwa.
yuko chini, mchezaji wa Yanga
Madhambi yametendeka katika dakika hizi za mwanzo mwanzo,
Haji Mwinyi yule
analala chini. Mwamuzi Matthew Akrama yuko pale. Moja ya mambo muhimu ya kuzingatia katika michezo hii ni umakini. Ajibu yule alipiga ule mpira ukamgonga Haji Mwinyi, anaonekana kama mpira ule umemgonga kwenye mguu, lakini baadaye inaonekana ulimgonga katika eneo ambalo ni nyeti na
umempiga chini ya kitovu.
kumsababishia maumivu na kumfanya alale chini. Bila shaka hatua hizi za mwanzo atakuwa hajapata dhoruba ili aweze kuendelea kutetea jahazi la timu yake.
Lufunga anafanya kosa kule, penalty mapema kabisa. No doubt Lufunga ameshindwa kudhibiti ule mpira, Alizidiwa maarifa pale na Obrey Chirwa.
Dakika ya 3 tu ya mchezo ikielekea ya 4, aliingia Obrey Chirwa akaachwa nyuma. Anaweza akajiona na bahati mbaya sana Rufunga. Kumbuka mchezo wa kwanza wa Oktoba mosi mwaka jana alipitwa na Tambwe, pamoja na Tambwe kucheza mpira kwa kiasi fulani kwa mkono, lakini watu wakajiuliza ilikuwaje unasimama nyuma ya mshambuliaji. Leo yamejirudia. Rufunga, mapambano haya makubwa yanaweza yakamfanya kumfikirisha mno.
Lakini ni kawaida katika mchezo, ni kawaida, na pengine alijisahau na hilo limekuwa kosa. Mashabiki wa Young Africans wanashangilia na tayari kwao kwenye nafsi zao wanahesabu pengine hilo tayari ni goli la kwanza. Kosa lililofanywa kwa uzembe wa mlinzi wa Simba Novath Lufunga, ameshindwa kumdhibiti. Ilikuwa mpira rahisi, yeye alikuwa wa kwanza kuweza kucheza, lakini akafanya kama mshahara ama sijui aliwaza kitu gani vile, pengine alikuwa anawaza vitu viwili kwa wakati mmoja.
Nafasi muhimu kwa Yanga kuandika goli la kuongoza, moja magoli ya mapema katika miaka ya karibuni kwa 2012 Oktoba 3, Amri Kiemba alipa Simba goli la kuongoza dakika ya 4. Hebu tuone
Simon Msuva anapiga kule, gol! Dakika ya 5 mapema kabisa, Young Africans wanaandika bao la kwanza, bao la kuongoza linawekwa kimiani na Simon Msuva na anaongeza idadi ya magoli.
kinara wa magoli msimu huu kwa Yanga na kwa ligi nzima, Simon Happygod Msuva anaandikia Yanga goli la kuongoza na goli lake la 11 msimu huu na kuendelea kuwa kijana tegemeo kabisa wa Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Alimwangalia mlinda mlango akauweka mpira ule kulia kwake, akaucheza kidogo kushoto kwake kunradhi, akaangalia kwa utulivu mkubwa, akaugusa kidogo, lakini hakuwa na la kufanya zaidi kuzuia Yanga isiandike goli la kuongoza. Simba wako nyuma kwa goli 1-0 dhidi ya Yanga. Mechi ya kwanza Yanga walitangulia kufunga, Simba wakasawazisha dakika 87. Leo itakuwaje? Simba hawajaifunga Yanga kuanzia walipo 15, goli la Emmanuel.